Hapa unaponiona katika eneo hili ndipo mahala ambapo wanakutana watengeneza filamu kutoka bara la Afrika ambao wamehudhuria katika tamasha hili la filamu za Kiafrika mwaka huu wa 2019 katika mji wa Dallas hapa jimbo la Texas nchini Marekani. Basi mandhari ni nzuri sana. Kila mmoja anafurahia na kusubiri kuona je, filamu yake itakuwa moja kati ya filamu ambazo zimeshinda katika siku hii ya mwisho ya mahudhurio pamoja na tamasha zima la filamu hii. Nimezungumza na mtengenezaji filamu mmoja kutoka eneo la Afrika Mashariki na hivi ndivyo anavyotueleza kuhusiana na siku hii ya mwisho ya tamasha hili la filamu za Kiafrika.
Ni jambo la kushukuru timu nzima iliyoshiriki kutengeneza filamu ya Sema, kwa sababu bila wao filamu ya Sema isingeweza at least kufika kwanza kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kushinda kwa filamu ya Sema ni jambo zuri ambalo timu nzima ya utengenezaji wa filamu Timamu pamoja na Watanzania wote tulikuwa tunalisubiri. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana, na nipende kusema kwamba filamu ya Sema hii ndio tuzo yake ya kwanza. Imeweza kwenda kwenye festivals mbalimbali pia, lakini ndio safari imeanzia hapo na filamu imeanza tayari kuonekana kwenye platforms za kimataifa. Kwa hiyo filamu ya Sema tutarajie itaendelea kuleta mambo mazuri sana Tanzania. Yeah.
Tunakupenda mwanangu.
Ukitaka kujua mengi zaidi kuhusiana na tamasha hili, hakikisha unaangalia kipindi cha Zulia Jekundu la VOA Swahili wiki hii na Mkamiti Kibayasi.